Upande za Kenya, wengine wakikuja upande huu wanatafuta usalama, ni ile kwamba nchi yetu iko salama, na tunashirikiana na nchi jirani kuona kwamba wale watatorokea Kenya kwa kuhofia usalama wao huwa wanarudisha kwa njia ya usalama. Kwanza ningependa kusema kwamba enemy ambayo tunaendelea kupigana nayo ni Al-Shabaab. Hawa ndio a terror group ambayo imetusumbua kwa miaka mingi sana. Sisi hatupigani kama nchi na nchi ya Somalia, hatupigani na region yoyote ya Somalia. Sisi tunapigana na adui moja ambaye ni Al-Shabaab. Na kwa hivyo wale ambao nimeona wengine ambao wamewahi kuwa katika ofisi za uongozi katika taifa letu wakiongea kiholela kwa mambo ya usalama. Hakuna mtu anaweza kuongea kiholela kama umewahi kuwa na ofisi hapo awali. Haiwezekani. Na mimi nataka kushukuru former waziri Matiang'i kwa sababu amejiweka kwa njia ambayo ameheshimu ile ofisi, amewahi kuwa waziri kama mimi. Hakuna siku nitatoka hiyo ofisi alafu wakati muda wangu umeisha, nimetoka kwa hiyo ofisi, niende niongee kiholela kuhusu security ya nchi. Nimeona wale wamewahi kushika ofisi za juu, Vice President Kalonzo, former Vice President Wamunyoro, wanaenda kuongea huko nje kiholela mambo ya usalama, wanatafutia siasa ya pesa nane mambo ya usalama. Kweli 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 tumekuwa na bahati mbaya kwamba watu kama hawa wamewahi kukaa kwa National Security Council. Mtu umewahi kukaa kwa National Security Committee, huwezi enda kuongea kiholela mambo ya uongo ili kuharibia nchi yako. Mimi nataka kusema hapa wazi, Kenya is not under any threat from Somalia or any regional force from Somalia. The only threat we face as a country